A very, very, very good morning, my good people, of the 15th day of July 2026. A day just before the Ol Kalou by-elections, when Kenyans are waiting to see how it will go down. But the expected is that the UDA Mchinas will see dust in the Ol Kalou by-elections. People expecting the other guy that is from the DCP, Kamau, to take the seat as early as possible. But let's check what is given, what is on the headlines today, being on the 15th day of July. And as usual, I promise each and every day in the morning, the first thing you get in this year's hub is magazeti. Ujue ni yepi yale ambayo yamepewa nafasi katika ukurasa za mbele na vile vile ndani mwa gazeti zetu, the daily local highlights and newspapers of today. Na ukiangalia gazeti la The Standard wanasema too little too late. Too little too late. Ukiangalia picha kuu katika gazeti hili utaona yule ambaye ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya IEBC ambaye ni Erastus Ethekon. Wanasema kwamba border, wanasema kwamba tomorrow's Ol Kalou by election has become a chilling dress rehearsal for the general election in 2027, with voter bribery, violence, intimidation and goon attack exposing glaring failures by security agencies and the Electoral Commission, as IEBC promises a credible poll. An international report warns Kenya faces an 84.1% likelihood of electoral violence next year, raising fresh questions over the whether institutions can prevent the country from sliding into another democratic crisis. Ukiangalia pale chini unaangazia yale ambayo yamekuwa yakifanyika pale Ol Kalou. Utaona pale vile ambavyo gari la yule mbunge wa EALA Kanini Kega lilikuwa attacked pale. Upande mwingine utaona the organized goons, na vile vile utaona vile ambavyo serikali ilikuwa inapeana goodies ili kubribe people wapige kura kwa upande wao. That is what the Standard of today is saying, kwamba it's too little and it's too late for the government to stop all these things to avoid the electoral violences that is in the next year 2027 general election. When you check on the gazeti la The Standard pale, ukiangalia gazeti la The Standard wanasema kwamba recipe for chaos. Actually is the same thing they are talking about. Wanasema kwamba 2027 violence alert. Wanasema kwamba yale ambayo yanaendelea kufanyika sasa ni kuandaa vita mwaka wa 2027. Wanasema kwamba courting disaster, yani yale ambayo yanafanyika serikali inafumba macho, warning signs, yale ambayo yanaendelea kufanyika, makundi wanalinganisha kile ambacho kilifanyika mwaka 2027 na vile vile ama mwaka 2007 na yale ambayo yanaendelea kufanyika hivi sasa. Upande mwingine unresolved grievances, wanasema kwamba yale ambayo wanazungumzia kuhusu misconduct ya polisi huwa hawachukuliwi maanani. Upande mwingine credibility deficit, wanasema kwamba watu wamekataa kuwaamini IEBC na ile tume ya polisi. Upande mwingine chini mwa gazeti ama picha kuu katika gazeti hili ni kuhusu ukame ambao wanasema kwamba huenda ukaathiri masuala ya ukulima na vile vile ukaleta njaa nchini Kenya. Upande wa kulia mwa gazeti, Kenyatta University wanasema kwamba imepata lion share katika university admission, imepata wanafunzi wengi zaidi. Anasema kwamba last week ilipata 11,234, yani 11,234 students waliingia pale Kenyatta University. Upande wa juu mwa gazeti ni kuhusu setback as HIV drugs uptake drops 8%. Wanasema kwamba in 2022 some 170,151 people were on oral pre-exposure paralysis PrEPs, but 3 years later that number has fallen to 35,000. Upande mwingine pale leo ni mechi kati ya England na Argentina. Kumbuka kwamba jana kulikuwa na Spain. Nitakuwa nawapasha kuliendaje. Lakini upande mwingine pale wanasema kwamba ni VAT, masuala ambayo ni ya biashara pale. Ningependa pia niingie niangazie gazeti la maana sana ambalo ni la Taifa Leo. Tuone labda Taifa Leo siku ya leo inasema namna gani. Inasema kwamba mbele kuna shida. Mbele kuna shida. Ukiangalia picha kuu ni kuhusu vuguvugu ama wale vijana wahuni ndio wamepigwa picha pale wakiharibu lile kundi la wahuni wakikaribia kwa wafanyikazi wa Nation Media Group mjini Ruiru kabla ya kuwashambulia na kuwapora mnamo Mei 2026. Kumbuka kwamba wahuni walikaribia jumba lile na kuanza kuwatishia waandishi wa habari. Upande wa kushoto mwa gazeti, njaa yanukia mahindi yakinyauka kutokana na ukame na ugonjwa. Sema kwamba njaa inanukia na huenda ikawa donda sugu. Upande mwingine, wadau sasa wakataa jopo la mikasa. Wanasema kwamba wadau wa elimu wamehoji uamuzi wa serikali kuunda jopo jipya la kuchunguza fujo shuleni. Yaani kila kitu hapa Kenya, kila kitu kikifanyika ni kuunda jopo ili likule pesa. Upande mwingine kidogo, umaarufu wa kundi la Sifuna tishio. Anasema kwamba fugufugu la Linda Mwananchi linaendelea kuwa tishio kwa chama cha UDA na serikali. Ukiangalia upande wa chini, usalama ya kaza kamba ama USA ya kaza kamba kwa raia wake. Wanasema kwamba raia wake pale DRC walio na Ebola hawatasafiri kwa ndege za kibiashara. Na upande wa juu mwa gazeti wanasema kwamba ODM na UDA zapoteza ngome zao. Umaarufu wa vyama hivyo vimepungua katika ngome zao za awali. Hapo jana, by the way, niliona pale Kwale watu wakitoka katika muungano wa ama mkutano wa ODM. Na upande mwingine ni zamu ya Uingereza na Argentina leo. Sema kwamba leo ni Argentina na Uingereza. Ndizo taarifa ambazo zilikuwa zimechapishwa na kupewa vipaumbele katika gazeti zetu za The Standard, Taifa Leo na The Daily Nation. Kawaida, consider subscription na ukumbuke kila siku asubuhi nitakuwa nakupasha. Ndio maana nikwambia kwamba wewe ni ndugu yangu, dada yangu, lazima nikupashe yale ambayo yamepewa vipaumbele katika magazeti. Kindly subscribe to grow na tuwe pamoja.